Nimeshatoa maagizo, tuone namna gani katika kipindi hiki cha mpito tunaposubiri vibali vya kuwaajiri rasmi, lazima kuwe na watu wanaoshikilia hizo nafasi, wanaokaimu ili shughuli ziende. Na narudia tena kupitia kikao hiki kwamba katika maeneo ambapo hatuna afisa michezo aliyeajiriwa pase, hatuna afisa utamaduni, maana tuna wilaya zisizopungua 180, lakini hizi ni taaluma muhimu sana. Lazima halmashauri, lazima mikoa iweke mtu anayekaimu ili kazi ziende. Isiwe tu wakati wa mwenge ukija ndio anaambiwa fulani wewe shikilia masuala ya michezo, utamaduni na sanaa. Lazima kuwe kuna mtu anayekaimu muda wote, wakati tunaangalia namna gani tunajaza nafasi hizo. Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi. Sisi wa Tanzania tunasikia fahari kuwa na rais wa kipekee mpenda maendeleo kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Tanzania inaendelea kuwa mfano bora sio tu ndani ya Afrika lakini ni duniani kote. Chini ya uongozi wake Dr. Samia Suluhu Hassan tunashuhudia mambo mengi makubwa, reforms zinaendelea. Leo hii taja sekta zote Mheshimiwa Rais amegusa, iwe ni madarasa yanashuka kila siku, iwe ni upande wa afya maboresho kila kona, iwe ni upande wa miundombinu ya barabara na viwanja vyetu vinakarabatiwa. Kamati ya masuala ya michezo kila mkoa ambapo mwenyekiti wake ni RAS. Tunayo kamati ya michezo kila wilaya ambapo mwenyekiti wake ni DAS. Hawa wote lazima tufanye nao kazi kwa karibu. Tujiulize na kuwakumbusha, vikao vinakaa, wanajadili maendeleo. Isiwe tu tutoe matamko ya kisiasa, lazima tupate utekelezaji on the ground.
Kwa hivyo hicho ndo nachosema kwamba yakitoka na sisi tutaenda kuexplain, kwa sababu sisi tuna taarifa zaidi ya hawa ambao kukosoa ni kazi rahisi sana. Kwa hiyo mimi natamani ndugu zangu, baada ya kikao hiki cha dharura cha faragha, kuona engagements zinaongezeka, iwe wizara ya heka heka kweli kweli. Sisi tunafanya nini kuuza utamaduni wetu kwa nafasi tulionayo? Timu zetu zina ukubwa wa kutosha, wasanii wetu ni wakubwa, pengine na sisi tusingeuza dunia nzima, lakini hata kapande haka ka Afrika tungehakikisha tunakaathiri na utamaduni wetu, waone utamaduni wetu ndio vibe, ndio kitu cha kwenda nacho sasa hivi. Kwa hivyo hiyo na wa challenge nione namna ambavyo mna baada ya kikao hiki cha faragha mnaweza kuja na ideas kwa ajili ya kusherehesha zile kazi ambazo tunazifanya. Lakini kubwa zaidi ni kwamba natamani tukitoka hapa, kama ambavyo watu walitoka Arusha wakawa na azimio la Arusha, tuwe na sisi na azimio la Magadi.
Waziri, naomba niwapongeze sana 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 timu yako kwa choice hii ya mada na kadhalika, ambayo inaashiria kwamba mnataka kuipeleka wizara yenu hii kwenye himaya nyingine kabisa. Na naomba niwapongeze sana sana sana. Lakini kuna aspect ya utamaduni ambayo ni aspect kubwa sana sana sana, na mimi ninakuombeni mtakapoingia kwenye mada hii muiangalie sana, kwa sababu ni muhimili wa kila tulichokuwa nacho kwenye nidhamu na cultural aspect na it is who we are. Sisi kama Watanzania we are unique people, na sababu hii kubwa inatokana na aspect za utamaduni ambazo Mheshimiwa Waziri wewe umekabidhiwa docket hiyo na Mheshimiwa Rais, na ni dhamana kubwa sana, na mimi nataka niwapongeze nyote kwa kazi nzuri sana mnayofanya.